Mkuu wa Mkoa wa Mwanza Adam Malima amewataka wazalishaji wa bidhaa ikiwemo wazalishaji wa nyama nchini kuacha kulalamika kwamba hakuna soko la nyama nje ya nchi, badala yake wazingatie vigezo vya kimataifa vya uzalishaji wa bidhaa hiyo. Malima ametoa kauli hiyo leo alipokuwa akifungua semina ya kuhamasisha masuala ya ushindani na udhibiti wa bidhaa bandia kwa wazalishaji mkoani Mwanza iliyoandaliwa na Tume ya Ushindani nchini.
Na mkoa wa Mwanza una sehemu yake katika maendeleo ya uzalishaji wa viwanda na biashara. Lakini malengo yangu ya mkoa huu ni namna ya kutengeneza utaratibu wa wazalishaji wa kanda ya Ziwa. Wanapozalisha, unamwangalia consumer, mtumiaji wa ndani na wa nje, kwa sababu kuna obligations za mtumiaji wa ndani na kuna obligations za mtumiaji wa nje. Sasa nyinyi ndugu zangu mnaozalisha hapa, mnapozalisha you have to focus on both. Kwa mfano, wakati nilipoamini kwamba nimestaafu utumishi serikalini, nilikuwa nafanya biashara ya nyama, peleka nyama nje. Soko letu kubwa lilikuwa Middle East. Wanaipenda sana nyama ya Tanzania, especially nyama ambayo inatokana na Rift Valley system. Na kwambieni hili mjue kwamba tuna kawaida sisi ya kusema bidhaa ni bidhaa, bidhaa sio bidhaa. Utamaduni wetu sisi, ng'ombe kwanza, ng'ombe kama ni ng'ombe dume anavuta jembe kama miaka 4 hivi, kama miaka 5, alafu anatengeneza msuli kama mtu chuma, alafu unapompeleka sokoni unamburuza kilomita kama 30 hivi, tembea. Ukifika pale sokoni amekomaa, na wewe ukitaka kumjua huyu ndio yule, msubiri kwenye mshikaki, unatafuna. Watu wanaweza kumshushia ni watu wanaopiga kinywaji kikali, kwa sababu akishapiga ile hatuwezi kutofautisha baina ya ng'ombe mchanga na ng'ombe mzima. Sasa alafu tunalalamika, tunasema tuna ng'ombe milioni 30 hatujapata, hatuna soko, hakuna soko wa ng'ombe hawa duniani. Kwa hiyo somewhere we have to think about the quality factors and then unamtengeneza yule ng'ombe in such a way ambaye anakwenda na matakwa ya mtumiaji kule tunakompeleka. Sasa how do you protect the consumer? By looking at what they need and respecting their guidelines na kadhalika, na tunawapelekea kile kitu wanachotaka.
Akizungumzia hatua zinazochukuliwa ili kuhakikisha kunakuwa na ulinzi wa mlaji na ushindani, Mkurugenzi Mkuu wa FCC William Erio amesema tume hiyo inaendelea kufanya ufuatiliaji wa wazalishaji na wafanyabiashara wa bidhaa nchini ili kubaini iwapo wanazingatia misingi ya ushindani na ulinzi wa watumiaji wa bidhaa hizo.
Mfanyabiashara yoyote yule, lengo lake kubwa la kwanza ni kupata faida. Kupata faida kwa gharama yoyote, iwe kihalali au sio kihalali, awe kwa kuzingatia sheria au kwa kutofuata sheria. Sasa kama hilo ndilo lengo la biashara yoyote ile, basi ni lazima utaratibu kama unaofanywa na FCC uwepo ili kuhakikisha biashara ile inakuwa halali, haiwaumizi washindani wengine mnaoshiriki katika biashara, lakini pia haiwaumizi walaji ambao wanaopata huduma kutokana na biashara mnazozifanya. Mkoa wetu wa Mwanza kwa nafasi yake ya kijiografia una jukumu kubwa katika kuchangia uchumi wa nchi yetu, kwa sababu pamoja na biashara za ndani mnashiriki pia na biashara za nchi jirani kupitia mkoa wa Mara, kupitia mkoa wa Kagera na hata kupitia katika ziwa Victoria. Sasa wakati serikali imejikita katika kuvutia uwekezaji na kuimarisha biashara, ni lazima na sisi FCC kwa kushirikiana nanyi tuhakikishe kwamba tunatekeleza kwa majukumu yetu kwa namna ambayo uingizaji wa bidhaa katika nchi yetu hauathiri uzalishaji na ufanyaji wa biashara ambao tayari unafanyika, kwa maana ya kwamba biashara bandia, bidhaa bandia zisiwe na nafasi katika soko la nchi yetu. Sisi tutasimamia, lakini nyinyi tutawapa elimu bidhaa bandia ni nini, matatizo yake ni yepi, kwa nini hazifai katika kukuza uchumi wa taifa, ili tushirikiane kwa pamoja na nyinyi, msijihusishe na biashara za bidhaa bandia, ama kuingiza ama kuzalisha.
Nao baadhi ya wazalishaji wa bidhaa na wafanyabiashara jijini Mwanza wanaeleza umuhimu wa semina hiyo.
Naitwa Marilyn Chagwa Magaria, natokea Feed Investments Company. Kwa bidhaa feki zile ambazo watu wanazitengeneza zisiwepo, na mlaji ama mtumiaji wa bidhaa hii apate Kula kitu ambacho ni cha asilia na ni kitu ambacho ni bora zaidi.
Ushindani katika biashara unabeba vitu vingi, lakini kikubwa sana kabisa ni ubora wa bidhaa pamoja na bei za bidhaa. Lakini ukiangalia ulichokizungumza ni kwamba kweli ushindani wa bidhaa hasa unapoingiliwa na bidhaa ambazo ni bandia. Kwa yule ambaye anazalisha bidhaa ambayo ni original lakini pia ana copyright yake, kuna hasara kubwa sana anaipata, kwa sababu kwanza yeye ndo anayetumia gharama kubwa hata kuibrand ile nani yake. Kwa huyu anakuja kusafiria brand ambayo haigharamikii, halafu anauza sasa bidhaa ile kwa gharama ndogo, na pia mwisho wake huyu mzigo wake aliyezalisha hautoki.
Kutoka jijini Mwanza, mimi ni Mgongo Kaitira wa Mwananchi Digital.